Mambo vipi fans, I hope mko poa. Jamani vipenzi vyangu, nimewamisi sana sana sana. Weekend ya leo mpendwa wangu, sitaki kukuachia weekend yako ikiwa imeboa, bali nitakachokifanya ni kuweza kukuletea mishono mizuri ambayo imeweza kubamba ndani ya wiki nzima kutoka Jumatatu hadi siku ya leo Jumapili. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ambayo imeweza kutrendi sana katika wiki nzima. Vitambaa ambavyo vimeweza kutrendi na vitambaa gani vizuri, pamoja na vitenge pamoja na kanga. Hivyo mpendwa wangu, napenda kukukaribisha kwenye channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Tuweze kukaa chini tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho, tuangalie mishono gani ambayo imeweza kutrendi sana ndani ya wiki nzima. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, mpendwa wangu, naomba ubonyeze hayo maandishi yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Mjanja wa mjini anachagua channel moja tu ambayo ni TZ Fashion ili tuweze kujionea mishono mbalimbali na pia uweze kujifunza aina gani ya kuweza kudesign nguo, mishono mizuri ambayo inatoka, yote utaweza kujionea hapa. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kuangalia mishono ambayo imeweza kutrendi ndani ya wiki nzima, na pia vile vile nahitaji comment nyingi sana, nahitaji like pamoja na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, basi naomba mpendwa wangu uweze kulike ili tuweze kwenda pamoja, tuweze kwenda sambamba, tujue ni aina gani ya mishono ambayo mnaitaka ili tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi na tuwaleteni hapa. Kama umependa aina ya jumpsuit, umependa kitambaa chochote, kitenge, andika hapo ili tuweze kwenda pamoja, tujue ndani ya wiki nzima mishono gani imeweza kutrendi na kupendwa sana. Bila comment zenu, bila like zenu, mimi mtanipa changamoto kwa sababu sitaweza kujua aina gani ya mishono ambayo iliwavutia ndani ya wiki nzima. Kama umevutiwa na mshono wa wedding au umevutiwa na mshono wa stara, umevutiwa na mshono wa baibui, abaya yote unaweza kuandika hapa. Na siku ya leo kama nilivyowaambieni, tutaweza kujionea yale mavazi ambayo yamebamba ndani ya wiki nzima. Tukianza na mshono wetu wa kwanza ambao umeweza kubamba ndani ya wiki nzima, ni aina ya mshono huo. Angalia kala ya hiyo nguo ambayo ni kijani ama green, imeweza kunogesha sana katika vazi hilo hapo. Vazi jingine ambalo limeweza kutrend ndani ya wiki nzima ni vazi la kitenge kama hivyo ambavyo tunaona, ameweza kuchanganyia na kitambaa cha plaining cha maruni. Ni vazi zuri na linapendeza sana na limeweza kutrendi ndani ya wiki nzima. Vazi jingine, mavazi ya rangi nyeupe pia yameweza kutrendi sana, na pia nimepata comment nyingi sana, watu wanasema kwamba wanahitaji mishono tuweze kuweka mbele pamoja na nyuma ili waweze kuona styling za nyuma. Hivyo mpendo wangu, asante sana kwa comment yako, na tutakuwa tunajionea aina mbalimbali ya mishono ambayo mtakuwa mnaona mbele pamoja na nyuma. Ila siku ya leo tumeweza kuweka aina hiyo ya mishono ambayo imeweza kutrendi ndani ya wiki nzima, na tutaweza kuchambua aina moja moja ya mshono ambao umeweza kutrendi ndani ya wiki nzima. Mshono unaofuata ambao umeweza kutrendi ndani ya wiki nzima ni aina ya mshono kama huo ambayo ni pink, ambayo hilo vazi ni vazi moja zuri sana kwa sababu lenyewe limekaa very tight na mtu anaweza kuvaa muda wote na akapendeza sana katika evening yoyote na akawa amedamshi sana. Na mavazi haya ambayo nimeweka, nahitaji comment zenu nyingi sana ili tujue ndani ya wiki nzima tumeweza kuwa na mishono mingapi ambayo imeweza kutrendi sana, tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi na tuwaleteni hapa. Vile vile pia kuna aina ya mavazi ya rangi moja kama hivyo tunaiona hapo. Hiyo ni vazi la rangi moja ambayo limeweza kutrendi ndani ya wiki nzima hii inayoisha, ikiwa leo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo mavazi hayo ni mavazi moja mazuri sana. Ukiachilia mbali na mavazi ya ngazi tatu pia yameweza kutrendi ndani ya wiki nzima. Hiyo ni short dress, lakini pia kuna long dress ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza. Kacha pia iliweza kutrendi ndani ya wiki nzima, iliweza kubamba. Mavazi ya wedding ndio ambayo mavazi yanaweza kubamba sana katika wiki hii hapa yote. Kuna mavazi ya wedding like that, ni vazi moja zuri sana ambalo linaua kwenye mkono kushoto, basi hilo vazi linapendeza sana na ni zuri sana. Na pia kuna vazi la aina kama hiyo ambayo ni juu liko wazi, chini ukiangalia dress yake inakuwa ni nzuri sana. Vile vile pia Na mavazi ya one color yameweza kutoka kama hilo mmoja hapo hapo ni vazi la one color ambalo ni mwamvuli kwa chini, juu limetight. Ni mavazi ambayo yameweza kutrendi pia ndani ya wiki hii yote. Kwa hiyo nahitaji komenti nyingi sana katika video hii, nahitaji like nyingi sana katika mshono wote walioupenda, au unataka mshono aina gani unaweza kuandika hapo. Kwa hiyo nafurahia sana komenti zenu pamoja na ushauri. Chochote ambacho mnataka tuboreshe kitu wapi, tuongeze nini, basi mpendo wangu naomba andika komenti yako hapo chini ili na sisi tuweze kujua mnataka kitu gani, ili tuweze kuandalia kitu hiko na tuweze kuwaleteni hapa. Hiko ni kitenge lakini kimeweza kushoniwa kwa aina mbili tofauti. Ukiangalia huku ni gauni, lakini huku pembeni unakuta ni jumpsuit, ni nzuri na inapendeza na unaweza kuvaa kwa aina yoyote ile. Haitajalisha ni jumpsuit au gauni refu, gauni fupi, lakini ukivaa nguo yoyote unakuwa umependeza sana katika aina ya kitambaa hiko. Vile vile pia mavazi ya wedding jamani. Vazi hilo hapo la wedding ni vazi zuri na linapendeza na limeweza kutrend ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo katika wiki yote hii haya ndio mavazi ambayo yameweza kutoka na ni mavazi ambayo yameweza kushibamba sana katika mitandao yote ya kijamii. Ni mavazi ambayo ni mazuri na yanapendeza sana kwa sababu yenyewe hata ukiangalia ni very simple na mtu anaweza kuvaa muda wowote na akapendeza akiwa amepasua ama hajapasua katika gauni lake, ameweka ua ama hajaweka, bali vazi hilo ni vazi moja wapo nzuri sana. Na pia kuna magauni ya rangi nyeupe yameweza kutamba. Jamani, rangi nyeupe mimi mwenyewe I like that rangi nyeupe sana. Naipenda sana white color, naipenda sana. Hivyo mpendwa, mavazi ya rangi nyeupe pia yameweza kubamba sana ndani ya wiki hii. Kwa hiyo ndani ya wiki hii mavazi meupe yameweza kutoka na kubamba sana, mavazi ya lesi lesi ambayo ndani kitambaa cheupe lakini nje ni lesi ya rangi nyeupe. Kwa hiyo katika wiki nzima yameweza kubamba aina ya mavazi kama hayo ambayo nimeweza kuwaleteeni hapa. Na haya ndiyo mavazi ambayo yana trend, yametoka ndani ya wiki nzima. Ni mavazi mazuri sana, nahitaji comment nyingi sana katika video hii ili tuweze kujua aina gani imeweza kubambisha mavazi ya wiki nzima. Yaani aina gani ya mshono ambao umeweza kubamba ndani ya wiki hii yote. Kwa hiyo nahitaji comment nyingi sana hapo ili tu niweze kujua aina gani ya mishono ambayo mnakuwa mnaipenda zaidi, tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba wapendwa wangu nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion ili uwe mjanja, uwe wa kwanza kuona mishono mizuri ambayo inatoka, mishono ambayo ina trend, mishono ambayo inapendwa na watu wengi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kuniangalia. Tukutane next video.